Haleluya.
Sema ameni popote ulipo.
Amina.
Wala kwenye nondo hizo huwezi kuinuka ukamtunza mtu, wala huwezi kuinuka ukamshika mkono, kwa sababu ni kitu ambayo inakupiga pale pale penyewe ambapo tayari ulishazoea.
Ah, kabisa kabisa. Amen. Ndio.
Leo roho ya mazoea itoke kwa jina la Yesu.
Amina. Amina.
Iwe ni mtumishi wa Mungu, unaingia ndani ya nyumba ya Bwana saa 5, saa 4, mikesha utaki, kufunga utaki, maombi hautaki.
Amen. Amina. Amen. Amen. Amina. Amina.
Inajua ilikuwa ni kwa ajili yako, ilikuwa inakuponya wewe, na ninajua umepona kwa jina la Yesu, umepona kwa jina
Amina. Amen. Amina. La Yesu Kristo wa Nazareti.
Sasa najua ibada itakayokuja kama ni Jumanne au ni Ijumaa au ni Jumapili, viti tutavikuta vimejaa.
Amen. Amina. Kabisa kabisa baba.
Hatuwezi kusubiri tena watu, manake Mungu huwa anasubiriwa, sio kumsubiri.
Amen. Amen.
Sema amina. Mungu hawezi kukusubiria.
Amina. Amen.
Malaika wanapopita wanakuta viti ni vitupu, manake wanaona hawa watu hawana mahitaji.
Amen. Kabisa baba.
Kwa hiyo wanaweza ukaweza ukafanya ibada zako zikawa ni ibada za kawaida sana, lakini kama wakikukuta mapema umefika, hata kabla ya kuhani hajaanza, tayari unaanza kububujika kwenye eneo ulilokuwa.
Amen. Amina. Ndio. Amina. Amina.
Na kuombea hiyo tabia iondoke kwa jina la Yesu, na kuombea hiyo roho ikimbie ikae mbali na wewe.
Amina baba. Amina.
Sawa si sawa?
Ni sawa kabisa baba.
Basi niwaombe Amani Kwaya wanipe wimbo kwa ajili ya sadaka ya kuinuliwa na sadaka ya fungu la 10.
Amen. Amen. Amina.
Sanduku la Bwana naliona mbele yangu, limetoka mikononi mwa Wafilisti, wameamua kulirudisha, limekuwa ni shida kwao.